Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Wanawake we! Samia Suluhu Hassan oye! Hujasema bei shilingi ngapi kinapatikana na wapi kinapatikana?
Kuanzia kesho muda wowote, kitabu kinaanza kuuzwa leo shilingi 10,000 tu.
Shilingi ngapi? Makofi kwa 10,000 tu. Asante. Makofi kwake. Lakini mtu wa pili atakuwa Kasesela, mtu wa tatu katibu wa vijana wa mkoa, mtu wa nne atakuwa mwenyekiti wa Senate na wengine watatu. CCM oye! Wakati kuna mtu anakwenda kuongezea ile mfuko wetu kwa ajili ya vijana, naomba apite hapa mbele.
Dr. Maluli.
Hii ndio raha ya CCM bwana. Walichanga hapa viongozi wetu ikafika 300,000 kwa ajili ya vijana. Sasa tunaye dokta anataka kusema neno. Karibu.
CCM oye! Viva vijana, viva! Ndugu katibu mkuu, viongozi wote, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu wana CCM wenzangu, mimi kwa jina naitwa Emmanuel John Maluli, ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa UVCCM kata ya Makuburi, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya ya Ubungo, nikitokea kata hiyo ya Makuburi. Kwa nini nipo hapa leo? Nipo hapa leo kwa sababu mimi ni mzaliwa wa kitongoji cha Kinyaminyi, kijiji cha Ngenza, kata ya Magulilwa, jimbo la Kalenga, wilaya ya Iringa vijijini. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja mara moja kusalimia wazazi, na nilipopata taarifa kutoka kwa baadhi ya marafiki zangu hapa kwamba kutakuwa na tukio leo, na kuwa CCM ni chama kipo nchi nzima na nakipenda kwa moyo wangu wote, nikaona sina budi kuja kushiriki. Na katika kushiriki tukio hili limetokea jambo hapa ambalo binafsi limenigusa. Nimeona vijana wenzangu mmekosa lunch, na mimi kama kijana shupavu ambaye najiamini, ambaye najitegemea, ambaye naamini kila mtu anaweza, nikaona kwa nini na mimi nisiwe sehemu ya kuchangia na nyinyi vijana wenzangu muweze kupata chochote siku ya leo. Lakini ni katika kuwatia moyo. Mimi nimegraduate Bachelor of Civil Engineering mwaka 2012. Kwa hiyo hapa nilipo ni mkongwe sana civil engineer. Sio kwamba ukiniona inawezekana unadhani ni wajana. Nimemaliza degree mwaka 2012 na nafanya kazi TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimependa ni share na nyinyi ili ni wa inspire kidogo, kwa sababu mimi mwenyewe najikubali. Kwa hiyo nimeona niwaambie kidogo. Nimeona niwaambie kidogo, kijana kutoka kitongoji cha Kinyaminyi polini sana kule. Nipo Dar es Salaam najenga barabara na madaraja. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, nisiwachoche. Kwanza niwapongeze kwa kitu mnachokifanya.
Waambie kuhusu flyover zikoje?
Ya flyover za Ubungo mnaziona. Nataka mwaka mwingine flyover zijengwe hapa Iringa na inawezekana. Kwa hiyo nimeona niseme neno, niwapongeze, lakini vile vile niwashukuru viongozi kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutolea vijana, na Mimi ni kijana mmoja wapo ambao nimelelewa na Chama cha Mapinduzi. Nina upendo, naipenda nchi yangu, naamini tutafika mbali sana. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache, nimepiga kwa haraka haraka, nimeangalia imechangwa 300,000, lakini tupo wengi, nadhani tumezidi 300. Nikaona hata tukisema tupate 10,000 ya lunch haitoshi. Kwa hiyo na mimi jamani, kuwaunga mkono 100,000 ili tupate angalau wote lunch.
Kwa majina anaitwa Nguvu Redi Shingula. Leo tumeshuhudia hapa katika mahafali ya vyuo vikuu vya Iringa almaarufu kama Senate, ambavyo vimehudhuriwa na mgeni rasmi katibu wa Umoja wa Vijana Taifa Mheshimiwa Mangwara. Kwa hiyo niseme kuna jambo la msingi sana amelizingatia. Tunaelekea uchaguzi Oktoba, lakini pia ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaelekea uchaguzi ndani ya mwezi huu wa 7 tarehe 20. Viongozi madiwani ama viongozi kwa maana wabunge tutafanya uchaguzi siku hiyo, lakini pia kuna madiwani tarehe 23 kama sio 24 na watafanya uchaguzi. Amesisitiza sana swala la umoja kwamba kusiwepo na makundi kwenye Chama cha Mapinduzi, na huku ikifahamika kwamba kila anayegombea nafasi aidha ya ubunge ama nafasi ya udiwani, nafasi ni moja katika Chama cha Mapinduzi ya uwakilishi, aidha katika level ya kata ama katika level ya jimbo. Amesema swala la umoja. Swala la umoja ni swala ambalo lipo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni miongoni mwa kanuni za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme hatutarajii kuona kuna makundi katika mwaka huu wa uchaguzi, kwa sababu sisi sote kwanza moja tumeelewa, tumeshakaa upinzani takriban miaka 10 sasa. Tumeshaona namna ambavyo kuna adha kubwa sana kuwa chini ya utawala wa chama kingine. Kwa hiyo sote kwa pamoja tunaazimia kwamba tunataka CCM ishinde, sio ashinde mtu. Na mimi nasema ubunge na udiwani sio mali ya mtu. Watu wanajisahau. Ukishapewa nafasi ya kuwa mbunge, mwakilishi wa wananchi, ubunge hicho cheo ulichopewa sio chako, ni mali ya wananchi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anagombea nafasi yoyote katika hizo ambazo nimezitaja, afahamu kabisa kwamba anawatanguliza wananchi badala ya yeye. Na haya ndio maelezo ambayo Mheshimiwa Mangwara amezungumza katika ukumbi, kwamba ajue akipewa nafasi ajue kwamba waliomweka hapo mbele ni wananchi, na tunapaswa pia kuwatanguliza wananchi, na afahamu kabisa kwamba leo anapokuwa yuko katika kiti cha mbele, Mangwara anasema iko siku utasimama kule, utakuwa ni audience, utakuwa ni mtazamaji ama msikilizaji kama wananchi wengine. Hivyo tu ni vya kupita. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba wagombea wote wa Iringa mjini ambao nimeshaanza kusikia tetesi zao, sina hakika kama kuna mtu ambaye amejiashua kwa 100% kwamba atashinda katika level ya ubunge ama atashinda katika level ya udiwani. Sisi sote tunaimba wimbo wa kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kitakachoshinda na sio mtu.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.